Habari yako mtazamaji, leo tuko eneo hili la Sinza Mori. Leo tuko na PASCAL CASSIAN, tumekuja eneo lake la kazi kutazama namna ambavyo anafanya kazi, atupatie historia yake kwa ufupi, magumu aliyopitia na changamoto mbalimbali, lakini pia mafanikio ambayo ameyafikia. Tuko sasa hivi kwenye studio hii inaitwa Success Music Sinza Mori. Lakini hivyo ndivyo ambavyo tutafanya kwa siku ya leo, tutazungumza mambo mengi sana. PASCAL CASSIAN, nikukaribisha sana. Mimi naitwa Godwin Mawanja, karibu sana, tuwe sote tuingie ndani kutazama nini ambayo atatueleza bwana PASCAL CASSIAN. Bwana Pascal, habari yako bwana?
Naam, naam. Salama kiongozi.
Mzima kabisa.
Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Karibuni sana.
Na nashukuru sana tumekaribia na mwisho wa siku pia nimefurahi kukuona pia, pole na hongera kwa majukumu.
Asante sana, nimefurahi sana pia kukuona.
Ni kweli, ni kweli.
Bwana, maana bila ninyi basi mambo hayaendi.
Mambo hayaendi.
Bwana.
Sawa, bila kupoteza muda pengine tungeanza moja kwa moja kwa mtazamaji, pengine angependa kufahamu anavyosikia PASCAL CASSIAN ni nani huyu?
Ya, kwa kweli PASCAL CASSIAN ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na hususan ni mtu ambaye ana karama mbili, na ni mwinjilisti pamoja na ni mhubiri pia ni mwimbaji. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba PASCAL CASSIAN ni mtu ambaye ameitwa na Bwana kwa ajili ya kumtumikia, japokuwa changamoto za hapa na pale, kwa sababu huwezi ukaconcentrate kutumika bila kupata changamoto, na unapoamua kutumika zaidi ndipo kuna kuwepo na changamoto kubwa katika ulimwengu wa roho, ndio kama hizo ambazo tunaweza tukaenda kuzizungumzia baadaye.
Ni kweli. Sawa sawa. Sawa, sasa pengine kwa kuzungumzia huyu Pascal ambaye ni mwimbaji wa Injili, pia umeniambia pia ni mwinjilisti, mwinjilisti.
Mwinjilisti, ndio.
Tufahamu historia yako, labda umetokea wapi, asili yako ni nani, familia yako kwa ujumla, na mpaka umeraise vipi kwenye mziki?
Ya, mimi kiufupi ni mtoto wa mwisho kwenye tumbo la mamangu, lakini ni mzaliwa wa kanda ya Ziwa pale Mwanza, wilaya moja inaitwa Kwimba, ni vijijini kabisa.
Kwimba.
Ni familia moja ya kichifu, ni familia ya Kisukuma ambapo mzee wangu alikuwa na wanawake 18 na mpaka sasa hivi naweza nikasema wanawake wapo, japokuwa amezeeka yupo na
Yeah. Yuko nao mpaka sasa hivi mama zako wadogo?
yuko na wanawake baadhi, unaelewa vizuri, kutokana na changamoto na kwa hiyo lazima kuwepo na changamoto za kuweza kuwahudumia, lakini kama unavyofahamu wanawake wa vijijini sio kama wanawake wa mjini, na karne hizo unajua wazee wetu huyo wa kike wa kiume kumekuwepo na makumbatio, yani kwa mtu ukisema nimekuoa nimekuoa kweli, yani hata kama amekupiga mme wako ukienda nyumbani unaambiwa rudi huko huko.
Okay. Wengine ilikuwaje wale? Yeah, ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Rudi huko huko.
Kwa hiyo bado wameshikamana. Kwa hiyo na mimi ni mtoto wa mwisho kwenye familia ile kutoka tumbo la yani mke wa katika upande sasa wa mke wa mama wa babangu. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo ni mtoto wa mwisho kabisa, ambapo kwenye tumbo la yule mama tuko watoto 15.
Okay. Okay.
Umeelewa vizuri, na mimi ndo mtoto wa mwisho. Lakini pia nimezaliwa hapo Kwimba kama nilivyokuelezea, nikawa nimesomea wilaya ya Magu. Nimesomea wilaya ya Magu, nimetoka hapo nikakuwa kidogo hapo, nikaanza sasa ujana ujana hapo, mwisho wa siku nikaenda kusoma mziki.
Okay.
Nimeenda kusoma mziki Uganda pale, nimesoma mziki. Baada ya muda fulani nikawa nimetoka huko kutokana na ujana, kwa sababu chuo ambacho nilienda kuingia ni chuo fulani ambacho kinaangalia sana maadili ya kidini, lakini kinafundisha mziki pale ni Uganda.
Sawa.
Kwa hiyo nimetoka hapo nimerudi Tanzania nikiwa nimeshaharibu kule shuleni.
Okay.
Sikuweza kuimaliza kabisa elimu yangu ambayo nilikuwa nimeikusudia.
Ujana ulikuwa mwingi.
Ujana ulikuwa mwingi. Mimi nilikuwa rasta kabisa yani.
Sasa.
Rasta nafuga rasta na unaweza ukashangaa mtu akaona mbona na kipara anasema rasta.
Okay. Wala nini?
Lakini hata mtu ambaye anaweza kaona pale nimeingia BSS pale, unaweza ukakumbuka kwamba niliingia ukiwa nimeingia nilikuwa na nywele kabisa ndefu sana.
Yeah, ni kweli.
Sema Madam Rita hakuzipenda sana zile nywele kwa sababu zilikuwa nywele nyekundu nyekundu vile.
Sasa.
Kwa hiyo nimetoka Uganda nimekuja nikabidi sasa nianze kufundisha mziki pale Mwanza kanda Ziwa, na umaarufu wangu ukaanzia huko. Sasa kwa sababu kipawa bwana, na mimi nilikuwa natamani niweze kufika nitanuke niwe mtu mkubwa sana kwenye nchi ya Tanzania. Kwa hiyo nikatafuta mbinu namna ambavyo naweza nikafanikisha kipawa changu kiweze kuingia.
Sawa.
Lakini hususan mwisho wa siku nikawa nimeingia, nikaona mashindano ya BSS ndio nikawa nimeingia sasa.
Sawa.
Yes.
Nafahamu asilimia kubwa ya Watanzania kwa kiwango kikubwa sana wengi tunaishi katika hali duni.
Ndio, ndio.
Familia zetu, hali zetu ni duni. Kwa historia yako inaonekana kwamba pengine labda nyumbani mzee alikuwa yuko vizuri mpaka kuweza kupata uwezo wa kwenda kusoma Uganda. Na pengine Au ilikuwa ulipata wadhamini ama mzee mwenyewe alikuwa kidogo vizuri, ng'ombe alikuwa wengi wa kutosha?
Swali zuri sana mtangazaji. Mzee wangu mimi alikuwa tu ni mfanyabiashara, lakini kama nilivyokuelezea ni familia ya kichifu inajihusisha sana masuala ya kishirikina automatic.
Sasa.
Na ukizungumzia Usukumani kule ndio familia ambayo inajihusisha na masuala ya kiushirikina sana. Na siku zote mali za kishirikina mara nyingi zina masharti sana. Kwa hiyo kuhusiana na kwenda kusoma kule Uganda, mzee wangu hakuweza kabisa kunisupport kwa sababu alikuwa hapendi kabisa masuala ya elimu.
Play part ya elimu. Yeye anataka kuzaa ukaingie shambani,
Yaani kuzaa twende shambani, na ndio hivyo, yani ndio maana wao wanawake hao kwamba ina maana ukiwapeleka shambani wanawake na watoto wote, hekari nzima haina haja ya kulimisha kwa ng'ombe.
uhitaji hiyo shamba. Sawa,
Kwa hiyo hii bahati ya kwenda kusoma ni kile ambacho kitu Mungu alikuwa amekikusudia ndani yangu.
ndani yako
Kwa sababu unajua mtu anapokuwa amekusudiwa na Mungu aje kuwa mtu fulani, hata wewe mwenyewe hapo ulipo, ina maana hiyo sekta yako huenda imeandaliwa kwenye mazingira ambayo wewe huyajui na Mungu zamani sana, na lazima naona historia yako.
ndio. Bila kufahamu
Kwa hiyo kuna kuwepo na Mungu ameandalia mazingira yako.
ndio.
Sasa ina maana Mungu ameandaa mazingira kutokana na challenge za kifamilia. Mungu akanichomoa tu kwenye mazingira hayo, yani akanitorosha kwenye mazingira ambayo sio ya kawaida kabisa, na nikafanikiwa kupata udhamini wa kanisa moja ambalo lilipenda sana, kwa sababu nilikuwa naimba imba kwanza niko shule, umenielewa?
Sawa,
Kwa hiyo likapenda, nikasema mbona wewe unaweza ukaja kuwa mtu mzuri sana kwenye uimbaji, hebu tujaribu kwenda kukusomesha kanisa hilo, kwa sababu mimi nimelelewa, kaka yangu mimi mtoto wa mamangu mkubwa ni Mwadventista Msabato.
okay.
Sasa hususan Waadventista wa Sabato wanawalea watu kwenye mfumo wa kujitegemea kwenye kimziki.
Sawa,
Yaani ukikuta msabato yoyote yule ambaye anayesema ni mwimbaji, ni mwimbaji kweli kweli.
kweli kweli, na ni kweli.
Umeelewa vizuri, na ana uwezo ku maintain vocal hata kama hakuna vyombo vya kupigwa, hata kama atumii mziki. Unajua mziki wa sasa hivi watu wanategemea sana aingie studio ndo anapanda jukwani basi.
Sauti zitengenezwe na nini,
Kwa hiyo kule wanamfundisha mtu kwanza kujitegemea, kuwa mwanamziki ambaye unajitegemea, unayeelewa kwamba bila vyombo unaweza.
bila vyombo unaweza ukafanya.
Kwa hiyo wakapenda, wakaona huyu anaweza kafaa. Kwa hiyo nimelelewa kwenye familia ya kaka yangu huyo ndo akanisupport nikaelekea kwenda kusoma Uganda.
Okay,
Sasa ujana na mimi ndio ukawa unaingia, ndio hivyo.
ndio umri.
Na kama unavyofahamu, unajua hakuna section mbaya ambayo tunaweza kuizungumzia inayowafanya wa vijana wapotee kama ya uimbaji. Unajua ukiwa na kipawa
Ndio.
sio vigumu kupata wanawake.
Ni kawaida, kawaida.
Umeelewa vizuri? Sio vigumu kupata connection. Kwa hiyo ukiwa na kipawa.
Ukiwa na kipawa chochote, mwimbaji, mwanamichezo, mwigizaji.
Yeah, yes, good. Hasa hasa waimbaji. Unajua waimbaji, unajua jamii inamchukulia mwimbaji ni kama mtu hajaumbwa, ameshushwa hivi. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Yeah, kwa mfano kama Diamond unapomuona hapa. Ndio maana mtu anapomtazama hivi au akimuona kwenye jukwaa, anamuona mchukulia, anatamani hata kumng'ata yani, umeelewa vizuri?
Anamuona kwa namna ya tofauti. Ndio.
Unaona, kwa sababu kile kipawa kilikuwa ni cha shetani na kina material namna tofauti katika ulimwengu wa roho tukikizungumzia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ina maana ule ujana ukawa umenizidi kule. Bahati mbaya sasa na kanisa langu lile ambalo nilikuwa nipeleke kuja kunilea lina masharti sana. Kwa hiyo ikabidi nirudi huku. Nimerudi ukawa na changamoto hizo. Kwa hiyo nimesoma katika mfumo huo. Sasa kingine kilichofuatia ni bidii tu wewe mwenyewe sasa kwamba unataka uwe nani katika dunia.
Sawa. Ilikuwaje sasa ukaingia BSS ya Madam Rita?
Ya BSS ya Madam Rita, kwanza cha kwanza nilijaribu kutafakari. Nilitafakari mimi kama kijana ambaye nimeanza kuwa na umaarufu, pale kanda ya Ziwa.
Ndio.
Na nikatamani sana, nataka ni improve, niwe mtu maarufu kwenye kanda ya Ziwa katika sehemu zote. Na nikaangalia ni sehemu gani ambapo naweza nikapenya. Unajua asilimia kubwa ya sisi Wasukuma tumeconcentrate sana kwenye masuala ya ufugaji.
Ndio.
Asilimia kubwa ya vipawa hivi sijui kama vya kwenye TV na nini, kusoma kwenye watu kusoma sana kihivi unajua.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana kile kilichotokea nikaangalia hivi kipawa changu nitakifanya vipi nikipenyeze kifike mahali fulani.
Ndio.
Nikaangalia fursa, ni kweli nimekuwa maarufu sasa kanda ya Ziwa. Sasa nataka niwe maarufu zaidi ya hapa.
Yapo.
Nikaangalia siwezi kuingia kwenye chombo cha habari chochote kile, nikajieleza jamani mimi siwezi. Nilikuwa bado sina elimu kwa sababu mimi unajua mwenyewe nikwambie kitu kimoja rafiki. Nimekomea la saba.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Nimekomea la saba, familia yangu ikawa duni, mzee hataki kusoma. Lakini katika bidii bidii hivyo nikaenda kujiendeleza mpaka nimefikia hatua ya form 1.
Nimejisomesha mwenyewe, nimeanza English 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 cha kunywea maji kama hivyo, umeona vizuri.
Ndio. Mm.
Nikatamani sasa, najiuliza sasa nitawezaje kwenda kwenye vyombo vya habari nikaongee kwamba bana nijieleze, na hasa akili yangu inanituma wote wanaongea Kiingereza ukienda.
Mm. Eh.
Kwa hiyo ikawa naogopa yani, umeelewa vizuri. Lakini kwa ujasiri taratibu taratibu nikaona, nikafuatilia shindano la BSS.
Mm.
Nikaona kwamba naweza nikaingia humu kama wanaimba hivi, mimi mbona na uwezo wa kuimba vizuri sana kwa sababu mimi nilikuwa nafanya mazoezi asubuhi nilikuwa napanda mlimani kwa siku.
Mm. Una uwezo mkubwa tu eh.
Mimi nikiwa nyumbani kwa wiki huwa nilikuwa nakaa siku mbili tu nyumbani, yaani nashinda kuanzia asubuhi mpaka jioni ni siku mbili, lakini siku zingine zote ninakuwa niko mlimani nafanya mazoezi. Ina maana mazoezi ambayo nilikuwa nafanya mimi ya uimbaji yalikuwa ni mazoezi ya tofauti. Sidhani kama kuna mwimbaji amefanya mazoezi kama mimi kwa Tanzania. Ile vocal ambayo nilikuwa naimba BSS ilikuwa sio vocal ambayo mtu anaweza kafanya mazoezi labda mwaka mmoja akaiweza kui accept akaiweza kuimba. Umeelewa vizuri? Kwa sababu ni zoezi ambalo nilikuwa nafanya ni la kujinyima na kujitesa. Kwa hiyo nilikuwa naenda kwenye mazoezi kwenye manania, kwa hiyo nikaona kwamba uwezo wangu wa kuimba mimi ni mkubwa kuliko hata kwenye BSS huko. Naweza nikaingia nikashangaza watu. Kwa hiyo nimeingia humo nikapenya, nikuangalia kwenye shindano la kwanza la Jumanne, kwa sababu BSS ya kwanza ilikuwa ni Jumanne, ndio kifungua mimba cha Madam Rita.
Jumanne. Ndio.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Ambapo baada ya hapo kuna Misoji, kutoka hapo ndo nikaja mimi sasa.
Misoji. Sawa. Au kwa okay.
Umeelewa vizuri? Mimi ni BSS ya tatu.
Ya tatu 2009, sawa.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nimeangalia Jumanne Idi, nimeangalia Misoji, nikaangalia washindani, nikaona kitu cha kawaida tu. Kasema ngoja nikajaribu mwakani. Kwa hiyo nimesubiria walipotangaza na mimi nikakaa sasa. Sasa kanisa langu ambalo sasa ninakaa nalo na ndio linanilea na ndio maisha ambayo naishi, kwa sababu mimi nilikuwa nafundisha. Mimi nimesoma mziki wa staff music, nimesoma mziki wa kuchora, kama unaofahamu kama mziki classic music ni mziki wa darasa ambao hata hela yake ya kuingilia kwenye mziki huo ni hela kubwa sana, ushike kichwa.
Mm. Mm. Yeah, classic music. Mm, lazima ushike kichwa. Mm.
Kwa hiyo ina maana nimesoma mziki nikaanza kufundisha makanisa ambayo yanaendana na mziki huo.
Sawa.
Luteri, KKT, Roman, wa Sabato.
Ndio.
Nikaingia BSS mle nikaona, nikaanza kufanya sasa na mimi kuingia kwenye shindano. Kuingia kwenye ile shindano nikapata changamoto ya kanisa.
Mm.
Kanisa likasema haiwezekani.
Mm.
Yaani wewe tunakulea sisi, kanisa letu halihitaji kabisa. Unajua kanisa la Sabato halihitaji kuchangamana.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Halihitaji kabisa kuchangamana. Wakaniambia wewe Cassian, haiwezekani.
Mm.
Sisi tunataka usimame kwenye imani moja.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nimekaa mle, nikaingia kweli, nikafanya kwa kujituma, nikang'ang'aniza pamoja kanisa nasema hatutaki, lakini mimi nikafanya nini?
Mm.
Nikang'ang'aniza kuingia. Basi kiukweli nikawa nimefanikisha pale.
Mm.
Nilikuwa nafikiri tu kwamba mimi nataka tu nionyeshe tu uwezo.
Uwezo.
Nataka nionyeshe tu uwezo. Na ni kweli kama ukiangalia wale waliotazama mara kwanza, nilikuwa nimevaa katambuga zile kutokana na yale maisha.
Mm. Ndio.
Na kama unavyofahamu zile katambuga huwa napenda kuelezea kwa sababu hakuna kitu ambacho nachoficha.
Mm.
Mimi ni mtumishi wa Bwana.
Ni kweli.
Zilikuwa na masharti fulani fulani ya kichifu.
Okay.
Sasa unajua hata mtoto anapozaliwa pale kwenye mambo ya kichifu lazima atengenezwe kimila.
Mm. Atengenezwe kimila sasa.
Lazima anatengenezwa. Yani ina maana kuanzia miguuni kwangu, mikononi.
Mm. Yaani hukuwa wa kawaida kawaida.
Nilikuwa sio kawaida kawaida.
Sawa sawa.
Koti nilikuwa nimevaa siku naingia BSS pale, alikuwa na kawaida.
Mm. Mm.
Ina maana nimefika pale kwenye sehemu ya kupanga foleni kuingia pale.
Mm.
Sasa unajua wale majaji tunawaona tu kwenye TV bwana.
Kwenye TV ndio.
Nikasema sasa hawa watu wote kwa mfano hakuna mkoa ambao ulikuwa na vipawa mwaka 2006 kulikuwa na washindani wengi, kwa sababu walikuwepo watu kama 6,000 waliokuja kushiriki na wanawania wapatikane watu wanne kwenye mkoa, watu 6,000 wapatikane watu wanne.
Mm. Mm. Sawa. Sasa baada ya kuingia kwenye BSS tayari rasmi umeshapita, maisha yako yalikuwaje kimziki na nje ya kimziki? Yalikuwaje? Maana kumbuka kuna changamoto kule zishatokea kwenye kanisa lako hawataki, na wewe tayari ushaingia na umeshachaguliwa.
Kwanza cha kwanza, kiufupi baada ya kutoka BSS, nimeshinda sasa BSS, shakuwa mtu maarufu. Kuna challenge nyingi sana ambazo nimepitia. Unajua kuna changamoto kubwa kwamba kwa mwimbaji au mtu yeyote yule ambaye hakuwahi kushika fedha.
Mm.
Unajua tulikuwa tunakomea labda unashika milioni 1, milioni 2.
Mm.
Umeelewa vizuri. Lakini ukipewa milioni 5 ambapo hujawahi kuitumia, kwanza huna mawazo, cha kwanza lazima ikufanye akili yako
Lazima uchanganyikiwe. Usikae sawa.
isikae sasa. Alafu
Wanasemaga hela zilizokuwa zimekutana.
yani sasa hapo inakuchanganya. Kwa cha kwanza nikaanza kupata yale maneno, nilianza kupata maneno kwa Kala Jeremiah, Kupata maneno kwa Jumanne Idi.
Mhm. Maneno unamaanisha nini?
Maneno haya yenye hofu kwamba unajua wewe utakuwa kama hao, utakuwa kama hao, utakuwa kama hao wanatumia.
Oho. Okay.
Unajua washindi wa BSS asilimia kubwa wanachukuliwa ni kama watu ambao wanakula bata, umeelewa, na wanajisahau, na mwisho wa siku wanalia maisha challenge.
Ndio, ndio. Ndio. Magumu, magumu sana.
Umeelewa vizuri? Sasa yale mawazo yakaanza kunipa stress, changamoto za kimaisha kuanzia muda huo. Alafu baada ya hapo maisha yangu yakaanza kubadilika kwa sababu tayari nilianza nimeshakuwa mtu maarufu sasa.
Ndio.
Nakumbuka imepita kama mwezi mmoja hivi nikapokea sasa mwaliko ambao ndo ulikuwa mwaliko wa kujihusisha na imani ya kishirikina sasa. Ninapozungumza imani ya kishirikina ni imani ya Freemason.
Hapo tayari umeshakuwa mshindi.
Nishakuwa mshindi sasa.
Sawa.
Umeelewa vizuri. Ni imani sasa ya kishirikina na maanisha ni Freemason sasa.